Yaani kwa hatua ambayo Paul Makonda amekuwa na convincing power, basi nikufahamishe taarifa kubwa nyingine, yani taarifa juu ya taarifa ni kwamba ameingia pia katika headline kwa nchi ya Kenya, majirani zetu 254. Yani imefikia hatua mpaka wa Kenya, yani majirani zetu wa karibu pia wameweza kuingiza stori ya Paul Makonda. Yani huko Kenya stori kubwa pia ni Paul Makonda, yani inakuwa ni sehemu kubwa sana ya ushawishi ambao Paul Makonda amekuwa ni sehemu ya swala kama hilo, yani mpaka ameweza kufikia hatua mpaka wa Kenya wanamzungumzia, mpaka wa Kenya wanamuulizia, lakini pia bado wanatamani kuweza kuona yani yale ambayo alikuwa akiyafanya, yani ile morali ya kuweza kufanya maendeleo katika jiji la Arusha lilikuwa likiwakosha Wakenya wengi, na kama tunavyojua yani Kenya na Arusha ni swala ambalo nafikiri ni swala ambalo liko easy sana, yani Mkenya kufika Arusha na mtu Arusha kwenda Kenya ni jambo la kawaida, ni kama unavyoona tu maji kuyaoga. Manake pia imekuwa ni taarifa kubwa, taarifa juu ya taarifa, licha ya Paul Makonda mpaka sasa hivi kwamba kumekuwa tuna ile headline ya nafasi yake kuweza kukaimiwa na RC Nurdin Babu ambaye kwa sasa hivi ndo ameweza kukaimu nafasi ya Paul Makonda ambaye alikuwa ni regional commissioner mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Hivyo nafikiri imekuwa ni upendo tu wa dhati, yani sio tu kwa Watanzania bali hata Wakenya, yani imekuwa ni more than love kabisa. Wakenya wamekuwa wakitukubali, wamekuwa wakitupenda sana sana Tanzania, kwa sababu haikuwa rahisi yani Paul Makonda mpaka kuweza kufikia katika zile trending story kwa nchi ya Kenya, maanake imeweza kuwa surprise kwa ukubwa mno na kwa upana yani ambao watu wengi hawajatarajia. Lakini kama kawaida, the best thing to do is to subscribe, like and comment.